Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi hii inayoitwa Dhoruba. Msimulizi ni mimi Anko J kutoka hapa Simulizi Mix. Mtunzi wa simulizi hii ni Salma Rashid Ramadhan. Simulizi hii unaweza ukaipata yote kupitia YouTube channel, lakini kama una raha zaidi basi pakua application ya S Mix App. Huko tumeshaimaliza kabisa. Lakini unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari 0677 06 20 12. Karibu katika mwendelezo wa simulizi hii. Mina. Abe? Alicheka Storm na kumshika mkono, kisha akaanza kumbusu kuanzia kwenye viganja vya mikono. Mimi nakupenda sana wewe. Aliguna tu Mina, na Storm alimshika mkono ule na kuanza kumpapasa katika mwili wake taratibu kabisa, huku akianza kifuani mwake na kushusha taratibu mpaka chini. Fumba macho sasa. Mina aliyafumba macho yake na kuutizama mkono wake mahali ulipo. Una enjoy sasa, si ndio? Mina aliupeleka mkono wake mwingine na kuzidi kumpapasa Storm. Umekata, alisema Mina na kutabasamu. Ya, imenibidi nifanye zoezi. Wanawake wengi mnapenda hivi kama wewe yani. Alicheka Mina na Storm akamuuliza, unajua sisi tunapenda nini kutoka kwenu? Kifua na kiuno, alijibu Mina, kisha akageuka na kumuuliza, ni nako kauchokozi, si ndio? Kauchokozi kako sio kauchokozi. Utafikiri umechoma sindano. Sema nakapenda sana. Kamebinukia hivi kwa juu kidogo. Mjinga wewe. Alimpiga kofi Storm aliyekuwa amemshika makalio yake. Alimgeukia na kumwambia, alafu we muuni eh? Kwako tu ndo nakuwaga muhuni. Nakuwaga mtundu kidogo. Storm alijibu na kumchungulia Mina kwa kuinua sidiria yake. Kwenda mpumbavu wewe. Alimpiga kofi Storm na akamwambia, kidogo tu nachungulia hapo kwenye hicho cheusi cheusi. Mina alicheka na kumpa mgongo. Toa yote uangalie kwa huru, alijibu Mina, na Storm akasema nitaenjoy leo. Naam, kwa upande wa baba wake Storm alibaki anauliza, hivi Storm kabeba gari kaenda nalo wapi? Aliondoka na yule binti, hawajarudi hadi sasa hivi, alijibu JB, na Alex alitikisa kichwa chake. Huyu mtoto wa kuzibua sasa. Hawasi tena masomo, ni ujinga tu ndo anaofanya siku hizi. Alipiga simu na simu iliita chumbani, huku Mina akiwa anajitazama kwenye kioo. Storm alivuta simu yake, bado alikuwa yuko kitandani. Halo baba. Uko wapi? Kwa kina Zaidi. Zaidi ndo nani? Rafiki yangu wa shule baba, tunasoma hapa. Nikupe ongee naye? Aliuliza Storm huku akikunja sura yake. Mina yuko wapi? Nilimrudisha kwao kitambo tu, kama lisali moja hivi. Sawa, saa 10 umerudi nyumbani. Sawa baba. Unaenda wapi kwani? Nashughulikia tiketi ya ndege, nataka Alhamisi au Ijumaa niondoke. Nikaandae mazingira UK, alafu ndo mamako aje.
Sawa baba, mimi nakata simu. Storm alikata simu na kuvuta pumzi ndefu sana. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Ningeuawa leo. Imekuwaje? I say, inabidi tupunguze spidi. Huyu mzee namjua, akiamua kunizingua hapa ni hatari. Sawa, alijibu Mina na kumsogelea Storm kisha akambusu mdomoni. Mina, nina njaa, fanya mpango wa chakula basi. Aya, sawa, alijibu Mina na kuvuta suruali ya Storm. We vipi? Alitoa credit card ya Storm na kumwambia anapajua mahali wanapouza vyakula vizuri. We mvivu eh? Ndiyo, alimalizia Mina na kumbusu Storm. Walionekana wakiwa wanakula na baadaye walienda shopping kisha supermarket na maeneo mengine mengi ya kuenjoy. Hadi ilifika majira ya saa 12 na bado Storm hakuwa nyumbani. Hivi Storm yuko wapi? Aliuliza Alexi baada ya kurudi. Nimemwagiza supermarket akaniletea strawberry. Umeshamaliza maboksi yote yale tulionunua? Sitaki bana. Sitaki ya baridi mimi. Yaani Tesi, kwa kweli unajua kuhangaisha watu. Unajua kuhangaisha watu aisee. Hii mimba bora ujifungue tu. Alisema Alexi na kutoa boksi moja la strawberry kisha akaelekea nalo jikoni. Aliweka maji kwenye sufuria na Tesi alimtumia SMS Storm, kama hutaki kupigwa ni vyema uwahi kuja na box la strawberry. Storm message iliingia kwenye simu yake. Akaisoma kisha akatabasamu. Nini, mbona tabasamu? Amna, najisikia poa tu. Sitamani hata kwenda nyumbani. Moyo wangu unauma kweli. Utaenda kupigwa wewe. Kwa nini? Babako alikuambia urudi saa ngapi nyumbani? Aliuliza Mina, na Storm akajibu saa 10, sijui saa 11, hata sikumbuki. Nafikiri ukumbuke sasa, maana mimi naenda kwetu. Mina alimbusu Storm na kushuka ndani ya gari huku akibeba mizigo yake. Storm, nimeenjoy leo, asante. Na nakupenda. Nakupenda pia. Storm alipoagana na binti Mina, alitoa simu yake kwenye mfuko wa suruali. Alitazama meseji nyingi zilikuwa za mama yake. Leo nimekwisha. Aliwasha gari Storm haraka haraka na Mina aliingia ndani akiwa na tabasamu. Alisimama baada ya kumwona Ana mbele yake. Unajisikiaje sasa baada ya kulala nje na nyumbani tena na mwanaume? Mama, sijalala naye. Mimi nilala chumba kingine. Nataka nikwambie, wanaume hawapendi wanawake wa rahisi wa rahisi kama wewe. Endelea kujirahisisha. Jirahisishe hivyo hivyo kwa Storm, na utaletea majibu baada ya kukutumia kwa wiki nzima au baada ya kukupa mimba. Hata hao wazazi wake hawatakutaka na watakwambia toka hapa. Utakuja kuthibitisha maneno yangu siku moja. Ana aliondoka na Mina alijitazama kisha akatizama mwili wake na mizigo aliweza kuibeba. Naam. Wakati katika chumba cha mtihani, na Mina bado alikuwa akiwaza maneno ya mama yake. Alimwona Storm akiwa anawaza tu pasina kuandika chochote kile ndani ya mtihani. Storm akasema, huyu mwanamke ukilala naye tu darasani akili zote zinarudi kitandani. Sa, aliita Storm na kusema samahani, Mina ana kalamu mbili, naweza kumwomba moja ya kwangu imegoma. Mina, aliita Saa, na wala Mina hakuwa pamoja nao. Aliyakumbuka maneno ya Tesi aliyoyazungumza hospitalini, akitaka aondoke mbali na mwanae na wala sirudi tena. Ngoja nimfuate. Storm aliinuka na alipofika alisimama nyuma yake na kumshika mikono. Hivi ujue kwamba uko kwenye chumba cha mtihani unawaza nini? Storm, nilishakwambia babangu hataki mke mjinga. Kufanya mtihani unaboa. Alichukua kalamu moja na kuondoka. Mina aligeuka nyuma na Storm alimpa ishara afanye mtihani. Mina alitabasamu na kuanza kusoma mtihani. Walikuwa nje na Storm ilibidi amfuate Mina. Ulikuwa unawaza nini katika chumba cha mtihani? Storm, hebu tuachane na hayo kwa muda. Sawa, alijibu Storm na kuanza kuondoka. Sawa? Yaani umejibu sawa? Sasa unataka nikujibuje kama umeshafanya hayo maamuzi? Sasa nathibitisha maneno ya mama ya kuwa utaniacha baada ya kunitumia kwa kuwa najirahisisha sana kwako na kwa kuwa nalala na wewe kwa wiki mara 2 hadi 3. Lazima utanichoka mapema na utaniacha. Wewe mimi naona matatizo ya akili au ni nini? Mimi na yeye aliyomwambia mwenzie tuachane ni nani? Wewe ndo ulitaka ulisikie neno hilo kutoka kwangu. Ndio maana ukajibu sawa kwa haraka. Ulikuwa unashindwa kusema tu, ulikuwa unanisubiria mimi niseme ili useme ni mimi kwa nini ukasema sawa. Kama ukutaka mimi niseme hivyo. Mungu wangu. Hili balaa gani? Mbona hata sikuelewi sasa? Da. Alijiuliza Storm na kumshika mkono Mina, na wakati huo Sir Given aliwaona. Sasa leo nitawarekodi na Storm utakosa shule. Nisaidie kumzuia huyo anayekuja huko nyuma, aliomba Storm akimwambia Zaidi. Alikuwa amesimama akigeukia nyuma na alimwona Sir Given. Usijali baba, huyu kierere nitamzuia tu. Alitazama pembeni na aliona mfuko uliokuwa una mchanga. Aliuokota na Sir Given alipokaribia kumfikia alijikwaa na kummwagia mchanga wote usoni. Oh, samahani, samahani, alisema Zaidi, na Sir Given alibaki akipiga tu ukunga huku akililia macho yake. Storm alimweka Mina mbele yake na kumwambia, haya, acha kulia. Uniambie tatizo ni nini? Niambie tatizo ni nini ili nikuelewe sasa. Maana sikuelewi mimi. Na nikakwambia kwamba mimi nitaachana na wewe. Kwa kuwa tunafanya mapenzi mara nyingi. Bado Mina alikuwa akilia tu huku kwikwi zikimpokea. Unajua unakuwa kama mtoto eti muda mwingine. Haya, njoo Mina. Alijisogeza Storm na alimkumbatia na kumlaza kifuani kwake huku akimpiga piga mgongoni. Kwa hiyo naoka ni jumlisha matukio, si ndio? Aliuliza Storm aliyekuwa pembeni ya Mina akimpatia ice cream. Lakini si ni kweli baba yako unasema hapendi watu wajinga. Mamako alinifukuza pale hospitalini. Wewe na babako wala hamkufanya chochote. Leo nakwambia tuachane, wewe unasema sawa badala ukatae. Unajua una matatizo kweli. Mimi nimekubali tuachane nikijua huenda unataka iwe hivyo ili ufanye vyema katika masomo, lakini sio ulichoweza kukiwaza wewe. Ah, alijibu Mina na kumtizama Storm. Mimi sikujua kama ndo hivyo. Unaboa wewe. Ila unaboa venye darasani unawaza ujinga badala ya kufanya vitu vizuri. Lakini wivu wako hata uniboi. Wivu? Wivu gani? Si huo wa kuona kama vile nataka kukuacha. Mimi siwezi kukuacha eti hata uzingue kiasi gani. Alijibu Storm na kengele iligongwa.
Haya, pepa nyingine hiyo sasa. Hatuna ugomvi tena. Sasa nenda kaandike makorokocho, afu waza ujinga wako. Sawa, ni busu basi. Ukinipita kwenye pepa ndo nitafanya hivyo. Sawa. Ile itakuwa romance. Poa, haina tabu, tena dakika 10 tu. Sawa. Alijibu Mina na kumwambia, kuwa makini unipite, maana nitakukausha mate. Storm alicheka akasema sawa. Storm alimbusu kwenye paji la uso mpenzi wake huyo Mina. Naam. Ilipita wiki na Tesi alikuwa na mwanae Storm wakizungumza. Walikuwa wakizungumza na Alexi kwa video call. Vipi jembe? Safi baba. Akusumbui huyo? Asumbui hata, sema amepoa sana mpaka namuonea huruma. Alijibu Storm na Tesi alicheka. Hamna, achana naye huyu mwongo tu, alijibu Tesi. Basi kwa kuwa usumbui baki huko huko, mimi nitakuwa nakuja kukusalimia kila baada ya mwezi mmoja. Sawa. We Storm, yule mpumbavu Jimmy anakujaga hapo nyumbani? Ah, hata hajawahi kufika baba. Sasa kwa nini mama yako anasema sawa? Au ameshaokota danga huko nje? Aliuliza Alexi. Hana baba, alijibu Storm na Tesi alicheka. Unanipima akili we Alex, eh? Usinitanie. Mimi kwanza kesho naenda kukata tiketi na kuja huko. Ushamaliza siku 4. Nina mashaka nayo huko. Unampatia nani huko? Tesi, vionake vyenyewe vya huko vizuri balaa. Yaani sio vizito hata, vinabebeka kwa staili zote. Kwa unamwambia nani ujingako? Nakwambia wewe. Baba, mimi sitaki kuanza kumbembeleza hapa maana ataanza kulia muda sio mwingi ujue. Mimi mwenyewe nataka alie huyo, alijibu Alex na Tesi alibaki akimtazama kwa hasira. Tesi, lia sasa nikubembeleze. Sitaki mpumbavu wewe. Nakwambia mimi mwenyewe jana tu nimetoka kulala na Jimmy. Tena nimelala naye ndo nimerudi asubuhi leo. Mimi mwenyewe jana nimelala na kimwanamke kimoja hivi cha Kihindi. Nakwambia kwanza nywele zake nzuri, alafu zinanukia hatari, alafu kipesi kipesi. Kwa kweli usiku wa jana nimeenjoy sana. Ah, mashallah. Makalio yako mbwa wewe. Na leo naenda kulala na Jimmy kiukweli sasa. Nani anakuruhusu uende kwa mfano? Utaona kama sitaenda kulala naye. Nakwambia tena nitapiga naye mpaka picha. Nikifika tu hotelini kwanza haina hata haja. Namleta kabisa nyumbani, tena chumbani kwako. Na akimaliza namfuta na shati lako unalolipendaga. Nalikunja na kuliweka kabatini. Yaani ukitoka hapo hata ukae mwaka mzima. Wewe. Yaani mimi huyo ndo unanitukana tu siku kubwa hivyo. Sasa kipigo utachokipokea leo, mbona utaita Storm? Kwa nini niite? Unafikiri mimi nakuogopa sasa? Njoo na huyo mwindi wako, sijui Mchina, sijui uone kitu ambacho nitakufanya wewe na yeye. Kwanza kama wewe ni nitukane tu siku kubwa, afu uone kama sitakupiga kiukweli kweli. Kwanza hata sikuogopi, njoo. Daya, fungua mlango kama uogopi. Mlango upi? Wa kuingia ndani. Wafikiri mimi nakuogopa na uko mbali? Tesi alifungua mlango na alishtuka baada ya kumwona Alex mlangoni akiwa na begi lake. Bye mama, endelea kunitukana na kuhitaji jina la Jimmy. Alexi, aliita Tesi na kumtupia simu Storm. Ni Storm ndo alikuwa anaongea, mume wangu sio mimi. Mama unanibadilishia mada? Aliuliza Storm kwa mshangao na Alex alikata simu yake. Storm, kwa nini unamtukana babako? Nimekutukanaje baba? Kati mama ndo alikuwa na kwenda ni wewe.
Alisema Tesi na kumpiga kibao cha begani Storm. Ah, Tesi. Abe? Kwa nini humlei mtoto vizuri hadi unamtukana baba hadi anamtukana baba yake? Ah. Kitachokukuta leo utahadithia moyo wako. Haraka chumbani, alisema Alex, na Tesi alimpokea begi na kwenda chumbani. Alex alimkonyeza mwanae na kwenda chumbani. Leo baba wala mama hayupo nyumbani, zima simu zetu. Alimtupia simu yake na kuelekea chumbani. Mzee kashamisi huyu. Ui, nitakuwa lini na mimi nioe jamani? Wakubwa wanafaidi, sisi tunaibiaibia tu. Alizima simu zote na kuchukua simu yake. Mina, Mina. Alipiga simu na kwenda chumbani kwake. Naam. Walionekana darasani na mitihani ilikuwa ikigawanywa. Amina Swalehe 98. Mina alimgeukia Storm na kumkonyeza huku akiachia tabasamu. Storm alimnyoshia mikono yake ya kuwa yeye hajapata bado mtihani. Storm Alexi 99. Nini? Aliuliza Mina kwa mshangao, na Storm alirudia 99 hiyo. Kisha akampita na kwenda kuchukua mtihani wake. Mwalimu aliondoka na Storm alibeba begi lake na kurudi pembeni ya Mina alipokuwa akikaa mwanzo. Vipi, unajisikiaje sasa? Umekosa busu au sio? Bado mitihani mingine na uhakika nimekupita. Ah, sawa, alijibu Storm, na kila mtihani uliokuwa bado Storm alikuwa juu ya Mina. Hata Madam Rosie alimtazama Mina na kumwambia, safari hii Storm lazima akuongoze. Hicho ulichompa usimpe tena, maana kina mzibia ubongo zaidi. Aliondoka akiwa anacheka na Storm alimcheka Mina. Kwenda huko, alimwambia Storm na kumrushia mitihani yake. Umefeli sana. Yaani 94 umepata wakati mimi niko 98. Lo, nimekuzidi ngapi? Kwenda huko, sikupi tena. Kama ungenipatia ndio ungekuwa na maamuzi hayo, lakini mimi ndo nimekupita kwa mitihani. Kwa hiyo mimi ndo mwenye maamuzi ya kufanya au kutokufanya. Sara alikuwa akimtazama Storm na Mina, hata Kingston macho yao yalikuwa kwao. Storm alitoa daftari na kuandika 1 1 5. Nini? Hii ni mara ngapi tunafanya mapenzi kwa kuamua mimi, sababu nimekupita kwenye mitihani yote, na wewe ukinipita utaandika huku nyuma, alafu utaamua kunifanya nini? Toka hapa. Mina aligeuka na kusema, leta huo mtihani wako hapa. Storm alimpa na Mina alianza kuukagua. Saba na ipepa ilikuwa ngumu sana. Ona maswali gani ya kuyasolve makubwa hivi. Wewe mwenyewe umepatia tu bahati mbaya. Hata ukinipa tena nilisolve, nitafanya vile vile, alijibu Storm na kukata moja, huku akimwambia, hii ya leo tutalala wote baada ya kutoka shule. Mina alimtazama tu Storm akasema, sawa, kwa sababu tulishakubaliana na wewe, kwa hiyo umeniingiza kwenye mtego. Ila mara moja tu, hakuna mbili tatu, maana nakujua wewe. Moja, mwanaume gani anapiga moja? Mimi sio mzee. Basi ukirudia unakata na hii nyingine. Storm akasema poa poa, nitakata hizi nyingine mbili. Kwa hiyo tatu. Storm bana, mimi nimechoka eti mwenzio sitaki mechi nyingi kama netball vile. Tom akamwambia sawa na kupunguzia mbili. Mina alijibu moja tu, nataka inatosha. Unaendaga karibu nusu saa hiyo moja, ukinipiga mbili maana lisali zima. Pumbavu wewe. Sasa nakwambia moja leo nitaenda lisali zima. Zingine zote nakupa bure. Alikata zote tano na kumwambia moja, lakini itakuwa ya kibabe. Aliondoka na kumwacha Mina pale, kwani kengele ilishagongwa. Ngoja nikupite hata mtihani mmoja uone bara lako mshenzi wewe. Mina, aliita Kingston na kukaa alipotoka Storm. Mina alitikia na kumtazama. Kingston alitabasamu na kumwambia, leo umefeli sana. Jitahidi kufaulu kwa ajili ya usalama wa maisha yako, kwani babake Storm hapendi watu wajinga. Ila wakikukataa, mimi niko kwa ajili yako, nafasi yako bado iko wazi. Iliamkia siku ya Jumamosi, na ilikuwa ni safari ya kishule ya kimichezo bwana. Storm alikaa siti moja na Mina akiwa amemshika mkono, huku Mina akiwa anatabasamu tu. Madam Rose simu yake iliita na alimtizama Mina aliyekuwa akizungumza na Storm huku akitabasamu. Yeah, Madam T. Ndiyo. Naye yupo kwenye safari. Hapana, hajafeli sana. Lakini hajapata nambari anazopataga kwenye mitihani yake. Ndiyo. Sawa, Madam T. Alikata simu Madam Rose na kushusha pumzi ndefu, ila alipokuwa akizungumza na simu Kingston alikuwa amekaa, hivyo aliyesikia mazungumzo yote. Madam T ni nani huyo? Na huyo madam anaonekana anamfahamu vyema sana Mina. Walishuka ndani ya gari na walikuwa uwanjani, huku Storm akiwatazama walivyokuwa wakiingia ndani ya uwanja. Wow. Alitamka maneno hayo baada ya kumwona Mina aliyekuwa akiingia ndani na wenzake, huku nguo zake zikiwa nyepesi na ziko juu ya magoti. Kanazidi kuvimba tu mapaja kila siku jamani. Umeshamtamani eh? Aliuliza Zaidi. Storm alicheka na kukana Zaidi kwenye viti vya uwanja ule. Hivyo mwanangu, wewe demu hauna kabisa? Ah, shule ndo sina, ila huko mtaani kwetu wanajua vizuri Zaidi ni nani. Yaani nawashusha tu mtaro. Hatari hadi kama mama kaa vibaya mimi napita nako aisee. Sio issue mwanangu, tafuta mwanamke mmoja utulie naye. Kuwa na wanawake wengi sio wanaume, bali ni malaya. Yaani unawafanya hivyo wake za watu, na wakwako anafanywa hivyo hivyo. Ndio nakwambia sasa Zaidi, tafuta demo mmoja, vunga naye. Ni hivi hivyo Storm, ni kweli unataka kuniambia unalala Mina tu? Uchovichovi kwengine? Hapana, ni Mina tu. Ah, kwa wiki mara ngapi? Mara moja au mbili. Muda mwingine napitisha kavu kabisa hata wiki mbili. Wiki mbili? Aisee, mbona mimi nitaumwa sasa? Na si utamfanya mwenzako kitanuke sana? Kitatanuka wapi? Kama ni mimi tu natumia mwenyewe. Wajua wengi haibani kwa sababu zinapita za kila aina na zinakuwa za tofauti tofauti. Hiyo inawezekana kwa kweli jamani. Lakini siwezi ese. Mimi tu kumaliza wiki sijapiga hata mara tatu nachanganyikiwa kabisa ese. Zaidi, jitahidi sasa. Alijibu Storm na kumtizama Mina aliyekuwa akiwatizama. Nini? Aliuliza Storm kiishara. Mina alitikisa kichwa ishara ya hamna kitu, na Storm alipiga busu mkono wake na kupeperusha kwa Mina aliyedaka na kuhifadhi kifuani. Kisha akambusu na yeye Storm alikamata na kulingiza ndani ya suruali yake. Mina alicheka na Zaidi akasema, ise kweli nye mmenoga. Nyuma yao alikuwa mtu aliyekuwa na rekodi maongezi yao akiwa amejifunika na sweta jeusi. Hapo aliamka na kuweza kuondoka zake. Alifika mbele na kujifunua sweta lile. Alikuwa ni Sir Given. Kwa klipu hii lazima nilale na Mina na Storm shule huna tena, form 6 utaisikia tu kwa wenzako, kwani nitaiupload video hii mtandaoni na kuna shule itakayokupokea hapa nchini, labda nje ya nchi, na Mina atabaki hapa. Alicheka sana Sir Given. Alijipa maujiko na kuondoka zake.
Huyu kifo kinamuita, alisema Madam Rose na kumpigia simu Madam T. Mechi iliisha na Mina aliweza kuinua shule yao kidedea kwa kuifungia magoli mengi sana. Alimfuata Storm na kumkumbatia kwa furaha na kumwambia nimeshinda, kwa hiyo ya kwangu moja. Moja ya nini? Utajua tu na kudai moja. Kwa hiyo ni mtihani. Wewe ulisema atakayemshinda mwenzie. Haya, kwani mimi nilikuwa ndani ya game? Sawa, tuingie, alijibu Mina na kumkamata Storm, kisha akachukua mpira mmoja na kwenda nao karibu na kikapu cha kufungia. Tunarusha mara 5. Okay, ladies first, alijibu Storm, na Mina alivuta pumzi kisha akaanza kurusha mpira. Alifunga na Storm akasema wow, huku akimpiga makofi, na watu wengine pia walipiga makofi kwani walikuwa wakiwatazama. Storm naye alirusha na alipata. Makofi nayo yalipigwa juu yake. Walishafunga manne na sasa lilibaki moja la mwisho. Mina alirusha akafunga, na Storm alichukua mpira na kumwambia tumetoka sare hapa mama, tunaingia kwa matuta. Mina alimtazama Storm na alipotaka kurusha, Mina alimtekenya kwenye mbavu na kumfanya Storm akose shabaha yake. Ah, wewe umechiti. Nimekufanyaje? Nimefanyaje? Alishindwa kumalizia Storm na Mina alimchezeshia macho yake na kumwambia umeshindwa baba, turudi haraka kwenye gari niende nikajipatie burudani yangu. Mina aliongoza na kuokota mpira. Huyu mwanamke amechiti eti, alisema Storm akimwambia Zaidi. Se, naona unataka kwenda sare sare na mwanamke? Aliuliza Zaidi na kumshika kibega, kisha wakaondoka zao. Ndani ya gari Mina alikuwa mchokozi kwa Storm. Alimpapasa papasa Storm. Alitaka kupeleka mkono wake sehemu husika na Storm alimshika. Nini? Busu langu ulilihifadhi huko, ndio nataka nilitoe, alijibu Mina, na Storm alimwachia mkono. Wewe leo unafanya tu masifa. Nivumilie kidogo tufike, wajua kabisa na siwezi kuvumilia hata ukianza kunipapasa, aliomba Storm, na Mina hakumshika tena na kujibu sawa mpaka tufike. Alicheka Mina na kujilaza begani mwa Storm. Storm. Naam. Nakupenda sana Storm, na sihitaji kuwa mbali nawe hata kidogo. Nashukuru kusikia hivyo, alijibu Storm na kumpapasa mkono Mina. Walifika shule na walishuka ndani ya gari huku wakiwa wamechoka sana. Storm alitoa simu yake na kumpigia baba yake. Baba. Naam. Sijui nitachelewa leo kufika nyumbani. Kwa nini hujui? Unaenda kulala na Mina eh? Ndio. Sitaki mimba. Storm, nimesema sitaki mimba. Ndio baba. Poa. Alexi alikata simu. Alivuta pumzi Storm huku akimtazama Mina aliyekuwa akisubiria majibu. Amekubali kwamba nitachelewa kurudi. Message iliingia na alisoma. Kasema nilale kabisa, nirudi asubuhi, nisitembee usiku usiku. Hivi mume wangu Alex, Storm yuko wapi? Mbona saa 4 na bado hajarudi? Aliuliza Tesi akiwa anajiandaa kuelekea kitandani. Wa kiume yule mwache, ale maisha ya ujana. Unamaanisha? Wako na pati leo, nimemruhusu alale huko huko aje asubuhi, alisema Alex na kumpa mkono Tesi. Tesi aliupokea na kupanda kitandani. Alafu Tesi, tumbo linakuwa kubwa, miezi 3 tumbo lishakuwa hivi, wakati enzi za Storm ndo ilikuwa miezi 7 sijui 8. Katakuwa kakike aka, ndo maana kanachomoka kwa kasi hivi, alijibu Tesi na alianza kusikiliza tumboni.
Hata akachezi. Mtoto wangu mzuri, hebu cheza kidogo nikusikie. Ui, ah. Alipiga kelele kidogo Tesi baada ya kusikia kitu kikianza kucheza. Kamenisikia jamani, alisema Alexi na kumtizama Tesi. Naam. Storm aliingilia dirishani na Mina alimpokea. Alimbusu na kumwambia pole kwa kupata kazi ya kuingia dirishani. Storm akasema asante. Storm alimbusu Mina mdomoni. Ngoja nikalete chakula mume Storm. Sawa mke Mina. Mina alitoka nje na alikuwa Ana alikuwa amelewa. Alibeba vyakula na kuingiza ndani ya chumba chake. Unamkusanyia nani hivyo vyakula kwa chumbani? Amna mama, nahisi usingizi sana hivyo nitakula usiku, ndio maana naingiza na hotpot. Kwani Kwani mama hujala? Funga mlango, mimi nakwenda kulala. Mina alitabasamu. Alo? Alizungumza Ana akiwa anazungumza na simu yake. Madam T, nafikiri Storm yupo ndani ya chumba chake. Nifanyaje? Achana nao. Ila ulishamchoma sindano ya kuzuia mimba? Ndiyo Madam T. Sawa, alijibu Madam T na kukata simu. Wow, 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 wow. Mbona kibabe hivi leo jamani? Kufungana tena na kamba? Wewe, hebu tulia, alisema Mina na kumfunga mguu uliobaki kwenye tendegu lingine la kitanda. Hii staili umetolea wapi jamani kufungana kamba hivi? Kausha, alijibu Mina na kuchukua asali kisha akaanza kumiminia kitovuni mwake. Oh, oh, alisema Storm na Mina akamwambia utaenjoy leo. Alijibu Mina na Storm alianza kupiga kelele. Shh. Mina alimfunga Storm kitambaa mdomoni na ilionekana miguu tu ya Storm ikitikisa tikisa kitanda. Storm alikuwa anaguguma tu na Mina alimtoa kitambaa mdomoni. Mama leo nifungulie tu. Japo nifungulie japo hata mkono mmoja, aliomba Storm na Mina alijibu hapa hufunguliwi. Kisha alivuta glasi iliyokuwa na barafu ndani mwake. No, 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 no. Alianza kulalamika Storm na Mina alimrudishia tena kile kitambaa mdomoni. Aliweka barafu katika mdomo wake kidogo na kuelekea shingoni mwa Storm. Alizidi kulalamika kwa kuguguma bila kutoa sauti kabisa, na baadaye alionekana akiwa amelegea mpaka macho naambiwa. Alifunguliwa mikono na miguu yote na hakuwa akisema kitu zaidi ya kurembua tu kama amepakwa wanja. Storm alishiwa hadi nguvu. Mina alimgeuza na kuchukua mafuta. Mina, nini? Nini? Aliuliza Storm. Na kufanyia masaji mume, alijibu Mina na kuweka mafuta katika mkono wake, kisha taratibu akaanza shingoni na kuendelea kwingineko bwana. Naam, ilifika majira ya saa 4 asubuhi na Storm ndo alianza kuyafumbua macho yake. Umeamka? Aliuliza Mina huku akitabasamu. Storm alivuta pumzi ndefu sana. Yale mavitu ulionifanyia jana, umetolea wapi huo ujuzi? Hadi makarafuu sijui manini yale. Mama ndo alinifundisha. Mama gani? Mama mkwe. Ndio maana baba mkwe kamganda, alijibu Mina na Storm alicheka. Mama ndo kakufundisha hivi kumbe? Ndiyo.
Hataki upagawe kwingine, upagawe kwangu tu. Alimalizia Mina na kumbusu. Pumbavu. Ndio maana baba hata kama mama mtaje mwanaume mwingine mbele yake. Kwa yale ulionifanyia jana, yani mwili wote ulilegea mama, hongera sana. Asante. Lakini Storm, naam. Saa 4 sasa hivi uende nyumbani kwenu. Nitaenda, alijibu Storm na kutabasamu. Mina alitoka nje na kumpigia Tesi simu. Mama, abe, nimefanya kama ulivyonifundisha siku ile. Storm amesema hata niacha wala kufikiria kuwa na mwanamke mwingine. Usijali, amechanganyikiwa kama babake. Nitakufundisha kukata kiuno sasa taratibu kabisa hapo. Lazima kila siku tatu atake. Ila kuwa makini, nisitaki mjukuu kwa sasa hivi. Ndiyo mama, nimekunywa vile vidonge ulivyonipa kabla hatujaanza. Safi sana, alijibu Tesi, na Alex akamuuliza unaongea na nani? Alikata simu. Unataka nikufanyie massage kidogo? Sawa, lakini miguuni, alijibu Alexi. Naam. Alionekana Storm anarudi nyumbani na Alex alikuwa ndani na mkewe. Baba shikamoo. Marhaba. Mama shikamoo. Marhaba. Mmeshindaje? Salama tu, vipi wewe? Safi, alijibu Storm na kutoa kitu katika begi lake. Hii mimi nakasema nikupe. Hebu nione. Tesi alinyosha mkono kuipokea zawadi yake iliyotoka kwa Mina, na Storm naye alinyosha mkono kumpatia. Hapo Alex aliona mkono wa Storm ukiwa na alama nyekundu ya kamba. Wewe, hii ni nini? Aliuliza Alex, na Storm alishusha shati lake vizuri. Wewe umelala wapi jana au ulitekwa? Hapana baba. Na hiyo alama nyekundu ya kufungwa na kamba umeitolea wapi? Ah, mimi nimeelewa. Kama hujaelewa basi. Storm, nenda ndani mwanangu uje ule. Sawa mama. Storm aliondoka na Alex akamuuliza, wewe umeelewa nini? Si ametoka kwa Mina. Kwani hata ukumbuki mara ya kwanza ilikuwaje? Raha zilivyokuzidi. Kwanza ulivimba mpaka damu. Tesi, usitaki kuniambia binti wa watu umemfundisha huo ujinga amfanyie mwanangu Storm. Hata sijafanya hivyo. Hivi kwa mfano angekuwa mtoto wako wa kike, kweli ungemfundisha huo ujinga? Hii mimba inakupeleka ise, pumbavu wewe. Aliuliza Alex, na Tesi alimtupia strawberry na kumjibu, sijui mimi, achana mimi. Naam, alionekana Sir Given akiwa anitafuta simu yake. Ah, samani jamani, Madam Rose, hebu nisaidie nipige kwanza simu yako kwangu, sijui nimeitupia wapi hata jamani. Alitoa simu yake na kumpatia. Ilionekana ndani ya pochi yake kukiwa na simu ya Sir Given. Alijipigia na wala simu yake haikuwa ikipatikana. Vipi, umepoteza? Mbona sikuelewi? Aliuliza Madam Rose akiwa anafanya shughuli zake nyingine. Hata sielewi. Nina uhakika nilikuja nayo hadi hapo ofisini. Sasa nashindwa kuelewa nini kinaendelea hapa ofisini. Mimi sijakuona kuingia na simu. Usikute umeacha huko darasani, kwani ulikotoka umetoka wapi? Hebu ngoja nikatazame darasani, alisema Sir Given na kuondoka. Alifika darasani na alikumbuka simu yake aliweka katika dawati la Storm. Alimtazama Storm aliyekuwa akimtazama tu. Simu yangu umeficha, si ndio? Kwa nini nifiche simu yako? Aliuliza Storm. Kwa sababu umeshajua kuwa nilikurekodi ujinga uliokuwa unazungumza na huyo mpuzi mwenzio.
Samahani mwalimu, lakini sidhani kama nakuelewa unachokiongea, alijibu Storm. Na Sir Given alimshika shati lake Storm na kumwinua huku akiwa amelikunja. Iko wapi simu yangu wewe? Unafikiri mimi nakuogopa au unamwogopa babako mpuzi? Aliuliza kwa hasira Sir Given, na alionekana Madam Rosie akiitupia simu chooni na kutabasamu, kisha akasema habari yako kwisha. Nakuuliza simu yangu iko wapi? Mwalimu, mbona mimi sielewi? Alijibu Storm, na Sir Given alimpiga ngumi ya shavu. Wakati hayo yakiendelea, Kingston alikuwa akitabasamu tu huku akisema huyu mwalimu anatafuta vita asiyoviweza. Huyu amjui Alex huyu. Mina alikuwa akimtazama kwa hasira Sir Given na alimtoa Storm katika meza yake huku akimvuta kwa kumtoa nje darasa. Leta begi lake hapa. Lililetwa begi la Storm na alidondosha vitu vyote vya Storm chini. Hapakuwa na kitu ndani yake. Alianza kumsearch mfukoni na bado hakumkuta na kitu ndani ya mifuko yake ya suruali. Storm, nimekwambia nipe simu yangu. Sawa, unajua mimi nakuheshimu. Mtu akikwambia hana kuwa mwelewa basi mimi sielewi unachozungumzia, aliuliza Storm, na Sir Given alimpiga ngumi nyingine iliyomfanya Storm adondoke chini huku damu zikiwa zinamtoka mdomoni mwake. Storm, aliita Mina akitaka kumfuata Storm. Alimpa ishara ya asisogee mahali alipo. Sir Given alimfuata hapo chini Storm na kuzidi kumpiga mangumi huku akiwa mwingi wa hasira, na wala hazikuwa hasira za kwa nini simu yake ipotee, bali alimpiga kutokana na kwamba yeye ndiye aliyekuwa sababu ya yeye kukataliwa na Mina. Wakati hayo yakiendelea, Madam Rosie alikuwa akirekodi tukio lile na hata Madam T aliona. Ali-upload video ile. Huyu mpuzi jela itamuhusu. Alikata simu na Madam Rosie ali-upload video ile. Boss, alionekana JB akiwa katika harakati, aliingia ndani na hapo alipokuwa Alexi. Nafikiri boss, angalia hii. JB, dereva wa Alex, alimuonesha klipu ile iliyoweza kusambaa mitandaoni kwa dakika chache tu, na Alex alipanda gari huku Tesi akija na JB kwa gari lingine. Storm alikuwa amekaa nje ya ofisi huku akiwa amepigishwa magoti juani na mbele ya ofisi. Baba Storm akinipa ruhusa ya kukupiga wewe, utasikiliza maumivu ukiwa jehanamu. Ngoja niende nyumbani nikaombe ruhusa. Sir Given alitoka nje na hapo brake kali ya gari ilifungwa na Alex alitoka akiwa amefula kwa hasira. Hakumsemesha chochote zaidi ya kumpiga tu. Tesi aliingia na alimkuta mumewe akiwa yupo juu ya mwili wa Sir Given akiwa anamshushia mangumi mazito mazito kutokana na klipu ile kuwekwa mitandaoni. Tayari askari polisi walikuwa njiani kuja eneo lile la shule. Boss, inatosha, inatosha, alisema JB akijaribu kumtoa Alex, lakini yeye aliambulia tu ngumi na kufurumishwa mbali huko. Pumbavu wewe. Baba, mpige huyo mangumi makubwa makubwa kabisa, alizungumza Storm moyoni mwake, na kauli ile kama alikuwa akisikia baba yake, kwani alizidi kumtandika Sir Given. Wewe, huu ndo mkono ambao umempigia mwanangu na kuhakikishia hautobebaga hata kijiko kwa huu mkono. Aliuvunja zaidi ya mara tatu, na Tesi alikuwa akimtazama tu Sir Given huku akizipandisha na kuzishusha hasira zake. Kwanza sitamani hata kukuona. Alexi aliona jabali kubwa lililokuwa limepambiwa maua na kwenda kulitoa. Alex, basi basi basi, usimue. Tesi alikwenda kujaribu kumzuia, ila na yeye akarushiwa pembeni. Na wakati huo askari walishafika, huku Alexi akiwa ameinua jabali. Tupa jabali chini, weka mikono juu. Alexi bado hakuwa akifanya chochote kile zaidi ya kumtizama Sir Given kwa hasira. Tafadhali tupa jabali lako chini, ujisalimishe. Kama utaenda kinyume na hapo, basi tutafyatua risasi zetu. Sawa, alijibu Alex na alirudi nyuma kidogo.
Tafadhali tupa jabali chini, alisema yule askari ambaye hakulielewa lengo la Alex kwa nini alirudi nyuma. Mungu wangu baba, anaua, alisema Storm, na Alex aliachia jabali lililoweza kutelemkia katika sehemu za siri za Sir Given, ambaye alipiga kelele kabla ya kuzimia, na askari wakamuuliza, umefanya upuzi gani? Umeniambia niachie, ndo nilichokifanya, alijibu Alex, na hapo mikono yake iliwekwa nyuma, kisha akatiwa pingu na kuingizwa ndani ya gari la polisi akiwa na Storm pamoja na Sir Given. Alipanda gari, Tesi na Mina alimuwahi. Twende wote. Ah, sawa sawa. Tesi aliwasha gari wakiwafuata nyuma, huku JB akipanda gari aliloweza kuja nalo Alex na kuwafuata nyuma huku akipiga simu. JD. Baba, ilisikika sauti ya kiume ikijibu. Jiandae sasa uje na yule mwanasheria kwa haraka sana. Sawa baba. JB alikata simu na kusema, yani Alex akishikwa na hasira anafanyaga vitu vya ajabu sana. Walifika kituoni na waandishi wa habari walishajaa, huku wengine wakiwa wametapakaa eneo lile la shule wakikusanya ushahidi. Zilipita wiki mbili na alionekana Alex akiwa anatoka mahakamani. Umeshaandaa tiketi? Ndiyo tayari, tiketi 6, yangu, yako, Mina, Storm, Auntie na JB. Sawa, alijibu Alex, na Tesi alikuwa akimtazama. Ona jinsi ulivyopigwa yani. Nimekuwa una mangeu kama mwizi, mimi sipendi. Twende nyumbani bana. Mimi nina njaa. Hata sielewi, yani hata sijiwezi na usingizi hatari. Alizungumza Alex na kuingia ndani ya gari. Naam. Baada ya miezi miwili, msikilizaji, alionekana Mina akiwa na Storm ndani ya gari, huku JD akiwa anawaendesha baada ya kuwapokea airport. Vipi lakini, mmeenjoy likizo yenu fupi mlipokuwa UK? Ndiyo. Tena sana tu. Mina alijibu ndiyo na Storm akamalizia sana tu. Nafurahi kusikia hivyo, alijibu JD, na mbele alionekana Kingston akiwa na baba yake ndani ya gari pamoja na vijana wawili. Mna kilo ngapi? Aliuliza Kingston, na walijibu 50 kila mmoja, yani 25 25. Safari hii mzigo umekuwa mkubwa kidogo, alijibu Jimmy na kutabasamu. Kwanza ujiunge kwenye hizi biashara King, yani mambo ni mazuri, kila siku tutazidi kupata wateja wapya. Kingston hakuwa mtu wa kutabasamu kama awali. Ngoja kidogo, nitatengeneza pesa kuzidi familia Storm, kisha Mina na kuleta kwangu. Alionekana dokta mmoja akiweza kuwapasua matumbo vijana wale wawili na kutoa huko pakti za madawa ya kulevya. Alimaliza biashara yake na kutaka kuanza kuwashona. Mimi sina hela ya kuweza kuwashona hao watu. Aliamuru vijakazi wa baba yake waweze kwenda kuwazika vijana wale wawili, hali ya kuwa hawana fahamu na matumbo yao yakiwa wazi, baada ya kutolewa cocaine walizoweza kuingiza nchini. Alikata pakiti moja kwa kutumia kisu, kisha akaweka kidogo kwenye kisu na kuinusisha puani mwake kwa kuivuta kwa nguvu. Alikaa kwenye kiti huku akiweza kusikilizia steam ya madawa aliyoweza kuyatumia. Jimmy alitabasamu na kusema, hapa Linda kanizalia jembe la kazi. Alitabasamu Jimmy. Msikilizaji, je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J underscore pale Instagram.